Kituo cha ushauri kwa mlipa kodi au tunaita kwa Kiingereza Tax Consultation Bureau. Na cha ushauri kwa sababu zipo changamoto ambazo tumezitambua. Moja, kumekuwepo na malalamiko mbalimbali kutoka kwa walipa kodi wetu wanaotembelea ofisi zetu mbalimbali nchini kote. Moja, wanacholalamikia labda kusubiri muda mrefu, wakati mwingine hata kukata tamaa na kurudi nyumbani bila kupata huduma, na si kwa sababu inashindikana kuwahudumia, lakini pia inatokana na mazingira halisi pale wanapohudumiwa, kwamba wanaokuja kupata huduma ni wengi na kila mmoja inabidi asikilizwe, na labda huenda wengine hawapati muda wa kutosha kusikilizwa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo mamlaka ikaona kwamba ianzishe kituo au vituo mahali tofauti na zile sehemu ambazo walipa kodi wetu labda wanakadiriwa, wanaopewa huduma zile mbalimbali, ili waweze kupata nafasi ya kutosha kusikilizwa na maofisa wetu, na labda kama wana malalamiko, wana maulizo mbalimbali, waweze kusikilizwa na kutatuliwa kwa wakati. Na kwa sababu hiyo kituo hiki, moja ya shughuli ambazo tunazifanya hapa ni kupokea malalamiko. Inawezekana malalamiko kuhusu huduma, inaweza kama malalamiko kuhusu labda makadirio, inawezekana malalamiko kuhusu jambo lingine lolote ambayo inahusiana na TRA au huduma tunazotoa TRA kutoka mkoa wowote nchini. Hapa maafisa watakuwepo kuweza kukusikiliza na kuweza kwenda kwa undani kujua tatizo ni nini, na watawasiliana na ofisi husika au ofisa husika ili kupata ufumbuzi na kupa maelekezo sahihi ili kuweza kutatua tatizo moja kwa moja. Lakini pia wapo wananchi ambao huenda ni mlipa kodi au anaweza sio mlipa kodi, ana jambo lake anataka tu kuuliza apate ufafanuzi. Ni mahali ambapo anaweza kapata muda wa kutosha akauliza jambo hilo akawapata maelezo ya kina. Na watu hawa wanaweza kawa pia ni waandishi wa habari, wanataka kuuliza zaidi, unaweza kufika hapa ukaweza kuelekezwa. Lakini wapo wengine ambao labda, chukulia mfano, mtu anataka kuagiza gari. Tumekuwa tukipata watu wanapiga simu kwenye kituo chetu cha huduma au wanaenda kwenye ofisi mbalimbali, anataka kujua labda gharama inaweza ikawa kiasi gani, anaweza kaelekezwa. Wengine tunao system kwenye mtandao ambao anaweza kaangalia mwenyewe, lakini mwingine anaweza kawa anashindwa, kwa anaweza kafika pia akasaidiwa hapa na akapewa mwongozo na akaelekezwa. Kuna mwingine anataka kuagiza bidhaa ya aina yoyote ile, hajui akiagiza bidhaa hiyo kodi itakuwaje. Kuna mwingine anataka kuanzisha biashara lakini hajui anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo anaweza kafika hapa akapewa maelekezo. Kuna mwingine hajajisajili kabisa, alikuwa anafanya biashara, anataka kupata mwongozo, pia anaweza akasaidiwa. Lakini pia tutambue kwamba wapo walipa kodi kama tunapokuwa tukisikia wenye makadirio ambayo labda wanafikiria yana utata, wanataka labda kupaza sauti zao, badala ya kwenda huko nje mahali kwingine mpaka pahusiki, angalau wana mahala ambako wanaweza kasikilizwa, na wakisikilizwa tunawasiliana na ofisi husika kupata undani. Kama makadirio yako sahihi, basi ataelezwa cha kufanya. Kama yana shida na anahitaji kufuata utaratibu wa kupeleka malalamiko yake, atapewa maelekezo, utaratibu sahihi wa kufuata, kwa sababu unapofanyia makadirio sio mwisho wa maisha. Ingawa watu wengine wasifanya makadirio, anaona makadirio makubwa, basi analalamika, mwisho anaenda kwingine ambako kuhusiki, lakini ana mahala anaweza kafika hapa akapokelewa, akapewa mwongozo unaendaje, kwamba ukikuwa na malalamiko yako nenda kwa meneja wa eneo husika akusikilize, aangalie uhalisia. Kama malalamiko yana mashiko, basi yatapitiwa upya na utapewa makadirio sahihi kulingana na uhalisia wa biashara yako. Kama labda ushapita ngazi hiyo na ujue utafanyaje baada ya hapo, basi utapewa maelekezo mengine Kwenda katika hatua inayofuata ambayo inawezekana kwa kamishona wa kodi husika. Kama ni kodi za hizi kodi za ndani za mapato, utaelekezwa kwenda kwa kamishona wa kodi husika. Kama ni inahusiana na masuala ya forodha, utaelekeza kwenda kwa kamishona wa forodha. Na endapo umeshafika hatua hiyo lakini unaona bado hujaridhika, basi utapewa mwongozo ili uweze kufika kwa kamishona mkuu na kusikilizwa. Na endapo utaona kwamba milolongo yote ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imeshindikana, unaona bado hujaridhika, basi utapewa mwongozo au maelekezo jinsi ya kuweza kufika katika vyombo ambavyo viko nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sasa maelekezo hayo inawezekana katika ofisi zetu za mikoa na wilaya, inawezekana muda, kwa sababu watu ni wengi, unaweza ukawa hupati muda wa kutosha wa kuweza kuelekezwa hivyo. Kwa hiyo kituo hiki pia kipo kwa ajili ya kuelekeza na kuongoza wananchi katika mambo kama hayo. Pia wapo walipa kodi ambao huenda wana wajibu ambao watakao utekeleze. Kwa mfano kujaza zile return zao, maelekezo ya namna ya kufanya, wanaweza kapita hapa pia wakapewa maelezo, unafanyaje, kodi ipi inatakiwa uwasilishe return zake kwa wakati gani, ili mtu asije akajikuta yuko upande usio sahihi wa sheria, anakuta kawa mimi nilisahau au sikujua, wakati na nimepewa tini yangu sikuambiwa kwamba natakiwa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo pia tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walipa kodi wetu wanapata hayo maelezo kwa usahihi na wanaweza kutekeleza wajibu wao kadri inavyotakiwa. Lakini pia katika kituo hiki vipo vipeperushi na maelezo mbalimbali ambayo yamechapishwa. Mojawapo ni mkataba wa mlipa kodi. Ni wakati mzuri pia mlipa kodi anapotembelea kituo hiki akaelezwa nini wajibu wa mlipa kodi katika ulipaji wa kodi na nini haki yake, ili akajua kwamba yeye kama mlipa kodi, moja, anawajibika kulipa kodi na kodi zipi anatakiwa kulipa kutegemea na biashara anayoifanya na anatakiwa kulipa kwa wakati gani. Kwa mfano, mlipa kodi ambaye amesajiliwa kodi ya ongezeko la thamani ajue kwamba anayo tarehe hadi tarehe 20 ya mwezi unaofuata, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 20 ya mwezi unaofuata kuleta marejesho yake, return zake zile, pamoja na kulipa kodi husika. Lakini kwa wale ambao wana kodi zingine pia kuna tarehe. Kwa mfano kuna zile tunaita kodi ya zuio, anayo hadi tarehe 7 ya kila mwezi unaofuata. Kwa hiyo maelezo yake yapata vizuri, hakika ataweza kuwajibika ipasavyo na kuepuka usumbufu unaotokea kwamba labda ameenda ofisi fulani amekuta kuna foleni kubwa, watu wamejaa, amekosa nafasi ya kusikilizwa. Nafasi sasa ya kusikiliza, mahali pa kusikiliza kwa hapa Dar es Salaam ni mahali hapa katika kituo chetu cha hiki cha ushauri kwa walipa kodi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Vituo hivi tutaendelea kuvifungua katika maeneo mengine. Kinachofuata kitafunguliwa katika mkoa wa Dodoma, tutafungua kingine mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuhudumia upande wa huko, kingine kitafunguliwa mkoa wa Mbeya, na tutaendelea kuangalia mahitaji kufungua maeneo mengine ili wananchi waweze kuhudumiwa kwa karibu. Cha msingi ni kutambua kwamba hii ni njia mojawapo ya kuwakaribia wananchi pale walipo ili kuweza kuwapa huduma kwa urahisi, na imetokana na maoni ambayo tumekuwa tukiipata kutoka kwa walipa kodi maeneo mbalimbali nchini, wakitaka wapate mahali wanapoweza kusikilizwa kwa karibu, kwa utaratibu mzuri zaidi. Nadhani mahali hapa ni katikati ya mji na tumezingatia urahisi wa usafiri, kwa sababu kutoka hapa kwenda posta mpya ni karibu, posta ya zamani hapo mwendokasi ni karibu, kwenda stesheni hapo ni karibu. Kwa hiyo mlipa kodi akishuka kutoka popote pale Dar es Salaam anaweza kufika hapa kwa urahisi kabisa. Lakini vile vile cha nyongeza, ukiachia mbali kituo hiki, tunazidi kuwa karibu na walipa kodi kwa sababu tumeanzisha pia namba ya WhatsApp ambayo mlipa kodi anaweza akaitumia kutuma taarifa, kuuliza na hata kupata maelekezo. Huenda anataka kuja katika kituo hiki, anataka kujua kipo wapi. Kwa namba ya WhatsApp iko saa 24 na anaweza akauliza na akaelekezwa mahali gani kituo kipo au huduma nyingine yoyote ile. Kwa yote ni nyongeza ya kujaribu kuhakikisha kwamba mlipa kodi anahudumiwa kwa karibu. Nia yetu ni kumfanya mlipa kodi ajisikie fahari kulipa kodi yake Na sio kutoka katika ofisi yetu akiwa mnyonge, na ndio maana tumeweka mahali ambapo anaweza akasikilizwa kwa urahisi.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.